Maji, twende katika majengo ya bunge ambapo mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi yuko pale na anatuonyesha tu picha ambazo wabunge na mikakati ambao wabunge wameweza kuweka kukabiliana na virusi vya Corona katika jengo la bunge.
Nam, asante sana Kaltun Jama ukiwa pale studioni, na kwamba janga hili la Corona limewashtua wengi humo nchini na kila mtu anajaribu kufanya iwezekanavyo kuhakikisha kuwa iwapo anasafiri au anaenda katika maeneo tofauti tofauti ako salama au sambamba kuhakikisha kuwa ugonjwa huu haumpati. Utakumbuka kuwa kuna vile vitu ambavyo vimesemwa na serikali na kama kukaa mbali na watu, msikutane ama msikongamane watu wengi, na ni shughuli tu ambayo inafanywa kwa wingi hapa katika bunge la kitaifa. Ni siku ya kwanza wabunge kurejea bunge tangu kesi cha kwanza cha Corona kutangazwa Ijumaa wiki jana, na mabunge ama bunge la kitaifa na lile la seneti huwa na vikao vyake kutoka Jumanne hadi Alhamisi, na leo hii wabunge wanafika ama wanajimoya moya hapa kuhakikisha kuwa wamefika, na kuna shughuli ama kuna vitu kadhaa kadhaa ambavyo vimefanywa kuhakikisha kuwa kila mtu ambaye anafika katika majengo haya amepata kuangaliwa na asiwe labda ana vitu ambavyo ama ana ugonjwa huu au kuna vile ambavyo alama zake haziko sawa, ili apate kuwashikanisha wengine wenzao ambao wanaingia nao. Kwa sasa hivi shughuli ambayo yote ambayo tunaiona ni kuwa kila mtu anayeingia katika jengo hili haswa anapata kuangaliwa. Huyu ni mbunge na ni shughuli ambayo tu inaangaliwa, yeye mwenyewe pia anaangaliwa iwapo temperature iko sawa, na wote ambao wanaangalia ni kuwa kuna hao walinzi wa majengo haya ya bunge wanaangalia, wanakuonyesha je, iwapo alama yako ama temperature, hali ya joto ya mwili iko sawa, na iwapo iko sawa, kama iko chini ya theluthi 36, basi wanakuruhusu kuingia katika majengo ya bunge, kwani wewe si tishio kwa mtu yoyote. Na sio wao peke yao, kila mtu ambaye anaingia katika majengo haya, iwe mtu ambaye ni mbunge, iwe ni mwanahabari, wote wanapata kuangaliwa na kila mtu anaonyeshwa kuwa shughuli hii inaendelea. Mmoja wao ni Ben ambaye tuko hapa. Ben, sijui kifaa hiki ungepata pia mimi kuniangalia ndio nipate kuingia hapa bungeni tuone na nijue alama yangu ni ngapi. 35.7, 35.7. Hiyo iko sawa ama haiko sawa? Anasema kuwa hajaruhusiwa kuzungumza nasi, lakini kila mtu ambaye pia anaingia katika eneo hili la mapokezi, sio mbunge, kwani wabunge wanaingia na magari yao, wanapata pia kuangaliwa katika eneo lile lingine. Kuna wabunge wengine ambao pia hapa hivi wanaangaliwa, ukiingia unaangaliwa, ukitoka unaangaliwa, na tungependa tu tusikize labda maoni yao iwapo shughuli hii ni kitu ambayo wanakubaliana nayo ama ni kitu ambayo wanaona labda ni privacy yao ambayo inaingiwa sana. Mheshimiwa, sijui umeona aje hii shughuli iendelee ama mnaona ni kama privacy inaingiliwa?
Shughuli iendelee. Sisi kama waheshimiwa tumesema tuendelee na kupimwa. You can even see for yourself that tumepimwa, temperature ya the speakers imekuja 35. It has been confirmed. And so I think with this exercise tutakuwa tunaweza kuendeleza even to show the public that this thing is serious and it must be done.
Kaltun, hawa si wabunge tu bali ni wakubwa hapa bungeni. Iwapo spika hayuko katika kiti chake, hawa wanaketi. Na kumekuwa pia na vitu ambavyo tumeona kama mabunge ya kaunti yameweza kusitisha vikao vyake. Je, kama bunge la kitaifa ni kitu ambacho nyinyi wenyewe mnaangalia na huenda mkakifikiria?
Hapo ni kweli kabisa, hilo ni jambo ambalo kwa wakati huu tunalifikiria na utapata ripoti hivi karibuni. Yes.
Na mheshimiwa, sijui tu labda pia wewe nipate kusikia kutoka kwako, ni shughuli hii ambayo inaendelea hapa bungeni, kila mtu ambaye anaingia anapata kuangaliwa kuona iwapo kuna kitu ambacho kinastua. Wewe mwenyewe unafurahia shughuli hii iendelee ama isiendelee?
Ni vizuri sana kuangalia venye waheshimiwa na wageni na staff wanaangaliwa. Hii kitu si ya serikali, ni ya kila mtu. Kila Mkenya ashughulike. Everyone is involved. It's a serious matter. Na we overcome it. But everyone is involved and must be involved. Yeah.
Sawa, ndio tu kauli za wabunge ambao wanafika katika eneo hili. Jana tulikuwa katika kikao na msemaji wa serikali Cyrus Oguna ambaye alituambia kuwa huenda kuna visa vingine vitatu ambavyo wanavichunguza kwa makini, na huenda iwapo vitapatikana basi idadi ya watu ambaye watakuwa wamepatikana na virusi hivi vya korona itakuwa imefika 6. Kwa hivyo taifa nzima linahakikisha ama linaangalia swala hili kwa ukamilifu na kuhakikisha kuwa shughuli hii inaenda sambamba. Lakini iwapo watapata kuna mtu ambaye alama zake ziko zaidi ya 37, basi kuna kituo ambacho kimetengwa katika eneo hili. Kuna hema hii ambayo imetundikwa mita chache tu kutoka kwa eneo la mapokezi, na katika hema hili kuna vitu ambavyo tunaona kuna wauguzi ambao wamewekwa katika eneo hili na wanaendelea na shughuli. Iwapo kuna yule ambaye atapatikana kuwa alama yake haiko sawa, basi atapata kuletwa hapa, atafanyiwa ile huduma ya kwanza ambayo inastahili kufanyiwa mtu yoyote, kisha wauguzi hao watatoa ilani ya iwapo unastahili kwenda hospitalini kuangaliwa. Ni utakumbuka kuwa bunge la kitaifa na lile la seneti ni miongoni mwa majengo muhimu sana ya serikali. Na hapo juzi Jumapili, Rais Uhuru Kenyatta alitoa ilani ile ya kusema kuwa watu wasikongamane wakiwa wengi. Kuna vitu kadhaa kadhaa ambavyo vimefanywa kama vile kuwaambia wanafunzi waende nyumbani, vyuo vikuu pia vimefungwa na shughuli kama hizo. Kwa hivyo sasa hivi pia tumejuzwa kuwa kuna ile kamati ambayo inasimamia kalenda ya bunge, kwa kimombo Powers and Privileges Committee ama the House Business Committee, ile ambayo inashughulikia shughuli zote za bunge kwa sasa hivi inaketi ili kupata kutathmini shughuli hii, iwapo watasitisha vikao vya bunge hii leo au watapata kuendelea hadi Alhamisi wiki hii, ndiposa waseme kuwa wabunge wakienda wasirejee kwa muda fulani, kwa sababu kuna mtafaruku kama huu ambao umetokea. Na mabunge ya kaunti hapo jana yalitoa ilani na kusema kuwa hii leo basi ndio itakuwa siku ya mwisho kwa mabunge ya kaunti kupata kukaa na vikao vyao, kisha wataenda kwa likizo ya wiki mbili. Hii leo tunataka kuona kama shughuli hiyo pia itakuja hapa katika bunge la kitaifa na bunge la seneti. Pale katika bunge la seneti tayari tumeona kuwa Seneta Rose Nyamunga ametoa ilani ya kuitaka bunge kusitisha vikao vyake vya leo ili wapate kujadili janga hili la korona. Miongoni mwa vitu ambavyo anapendekeza ni kuwa serikali ipate kuwahudumia wagonjwa wote ambao watapatikana na ugonjwa huu wa korona. Ni mjadala ambao utaanza mwendo wa saa 8:30 kamili na NTV itapata kukuletea mjadala huu. Pia tutaweza kuwa makini hapa katika bunge la kitaifa tuone iwapo kiongozi wa wengi Aden Duale atapata kutoa mswada wa kutaka vikao vya bunge visitishwe. Kila kikao cha bunge lazima kiambatane na ratiba na kalenda yake. Kwa hivyo tutaona iwapo bunge la kitaifa na lile la seneti pia litapata kusitisha vikao vyake. Hapo baadaye mwendo wa saa 7 tutakuwa tunazungumza naye mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya bunge la kitaifa Bwana Kimani Ichung'wah, ambaye atakuja tu kutudokezea iwapo kuna shughuli muhimu za bajeti ambazo zitasitishwa au zitaendelea, kwa sababu kwa sasa hivi kuna ule mgao wa rasilimali kati, kuna ile mjadala unaendelea wa mgao wa rasilimali kati ya serikali ya kaunti na serikali ama bunge la seneti na bunge la kitaifa. Ni shughuli tu ambayo sisi wenyewe tunaweza kuimakinikia na tutakupa taarifa hapo baadaye. Kwa sasa hivi na kurejesha katika Cartoon hapo studioni kuendelea na taarifa zingine.